Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu mbalimbali na matukio ambayo yanakujia hapa hapa katika media yako na online TV yako yenye uhakika na inayokusogezea kila habari inapotrend. Sasa unajua kila tunaporudi hewani tunarudi na kitu kipya, bora, chenye thamani na kitachokufanya uenjoy na uburudike pia. Karibu, sogea ili tuende sambamba katika hili. Usiku wa kuamkia leo, platform kubwa ya AFRIMMA imetangaza majina na aina ya tuzo za wasanii ama wanasanaa watakazogombea tuzo hizo. Sasa furaha iliyoje kwa Mtanzania mimi na wewe ambaye unanisikiliza hapo ulipo, kwamba tumebahatika kupata msanii pekee chipukizi wa kike Afrika Mashariki. Unajua ni mafanikio makubwa ama ni kitu cha kujivunia sana. Labda kwa wale ambao hawajafuatilia ama hawafahamu AFRIMMA ni nini, kwa faida tu ya mtu ambaye kama ulikuwa hujui AFRIMMA ni kitu gani. Kwanza, AFRIMMA ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ambayo yanasomeka kwamba ni African Music Magazine Awards, yani tuzo za muziki wa Kiafrika. Lakini AFRIMMA ni platform ambayo haideal na muziki peke yake, ina deal pia na fashion. Kwa upande wa muziki, muziki ambao unahusika sana ama unapigiwa kura na mashabiki wa muziki ni kwa mfano ni muziki wote wa Afrika kwa ujumla, ikiwemo Afrobeats, Afropop, Asika, Bongo ambao ndo Bongo Flava yetu wenyewe, kuna Funana, Kwaito wa South Africa, Genge, muziki pendwa wa vijana Kenya, na aina mbalimbali za muziki ambao unazalishwa Afrika. Lakini pia kwa upande wa mtindo ina deal na fashions mbalimbali, inawapa platform wabunifu mbalimbali wa mitindo wa Afrika na walioko nje ya Afrika, wanaoonyesha utamaduni wa Kiafrika kimitindo kwenye nchi mbalimbali ikiwemo nchi za Kimarekani, kwenye miji mbalimbali ya New York na miji mingine kama hii hapo. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba AFRIMMA ni miongoni mwa platform kubwa ambayo haitakiwi kubezwa na inatakiwa kuheshimika, kwa sababu mtu kuwa na tuzo ya AFRIMMA inaidhirisha ni namna gani sanaa yako inakuwa. Sasa ZUCHU bwana, huyu ni binti kutoka lebo ya WCB Wasafi wenyewe. Amekuwa ni msanii pekee ambaye ameapia kwenye tuzo ama amekuwa nominated kwenye tuzo ya Best Newcomer. Hii ni kwa East Africa, yani kwa Afrika Mashariki, kwa nchi za Afrika Mashariki. Unapozungumzia Afrika Mashariki ni nchi zaidi ya 5 saizi, ujue. Sasa ni msanii pekee chipukizi ama ni msanii pekee anayekuja kwa nguvu ambaye amechaguliwa kuwania tuzo hiyo. Ukiangalia wasanii wengi ambao wanakwenda kuwania nao hiyo tuzo, kuna Kofi Mole wa Ghana, kuna Fanicko wa Benin, kuna Omah Lay wa Nigeria, kuna Shasha wa Zimbabwe, kuna MC1 kutoka Cote d'Ivoire, lakini kuna Edgar Domingos kutoka Angola, Ghana, South Africa na wasanii kutoka nchi zingine. Lakini ZUCHU ni mtu ambaye anaipeperusha bendera vyema ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni furaha iliyoje, lakini pia ni mafanikio makubwa. Mbali na tuzo hiyo, ZUCHU pia amezidi kung'aa zaidi na amemake headlines kwa sababu ameapia pia kwenye tuzo za kama ni Best Female East Africa, yani kama msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Umeona bado inaonekana ni namna gani amekuwa na nguvu. Hapa sasa ndipo ambako amekutana na wasanii wengine wa Afrika Mashariki kama Nadia Mukami wa Kenya, kuna Vimka wa Uganda, kuna Maua Sama kutoka Tanzania pia, kuna Rosa Ree kutoka Tanzania, kuna Akothee kutoka Kenya, kuna Nandy the African Princess kutoka Tanzania, lakini kuna Sheebah Karungi kutoka Uganda, kuna Fena Gitu kutoka Kenya na Tanasha Donna kutoka Kenya. Shemeji huyu wa Wasafi Usafini. Anyway, sasa kwa nini ZUCHU? Hapo unakuja kumzungumzia ZUCHU kwamba ni namna gani ameonyesha effect kubwa. Ukimzungumzia Rosa Ree Alishakuwa mkubwa tayari, anajulikana ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Of course muziki wake ulishaenda viral pia. Wengine wanasema kulingana na swags na lugha anayoitumia hapana, lakini hata uwezo pia ni mkubwa. Ukimzungumzia Maua Sama, so mtu mdogo pia unapomzungumzia Tanzania lakini na Afrika, na soma la kwanza kuwa nominated AFRIMMA. Hiyo kote ilienda mbali sana mwaka uliopita. Lakini pia ukimzungumzia Nandy African Princess, huyu pia amekuwa ni mkubwa na amekuwa nominated mara nyingi sana. Sasa kwa nini kuna uspecial kwa ZUCHU? Kwa sababu ZUCHU ni mtu ambaye ametoka, ni msanii ambaye ametoka hajamaliza hasa miezi 6, hata robo mwaka, kwamba ana miezi 3 ama ana miezi 6 kwenye game. Inaonyesha ni namna gani ana nguvu ya kipekee, uwezo, kipaji na ishuka hizo hapo. Sasa je, wewe unaamini kwamba, labda issue ya kujiuliza, unadhani kwamba ni nini kilichochangia kwa ZUCHU kuwa mwakilishi pekee kwa wasanii chipukizi Afrika Mashariki, East Africa? Je, ni uwezo wake binafsi wa kipaji au management iliyopo? Kwamba yupo kwenye management ambayo wako serious kwenye kumbrandi mtu, au ni uwezo wa ZUCHU? Lakini mbali na hicho, je, unahisi ZUCHU anaweza akaibuka kidedea? Acha comment yako hapo. Lakini kama unavyojua familia inapendeza ikiwa na wanafamilia wengi. Kwa hiyo pia unaweza kusubscribe na kucomment. Kikubwa muhimu ni maoni yako. Je, unadhani ni kitu gani kilichosababisha ZUCHU kuwa pia kwenye hii category? Mpaka muda na wakati mwingine ambapo utakutana katika platform hii hii katika YouTube channel yetu, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Asante.